Lakini urafiki wa sasa hivi haupo hivyo. Yaani rafiki wa sasa hivi bwana, wewe na hela sio na hela. Tunavyopost tu mitandaoni, macho haya kapika pika, anaona sijui nafaidi nini. Kumbe zingine hakuna ndani ninachofaidi, maisha tu.
Inaenda.
Mtu anaona unajua ogopa sana mitandao. Kuna muda tunapostiana watu wanasema jamani, wale wako hai. Kumbe inawezekana miezi mitatu hatushagombana, hatujaonana, hatulali wote, hatuishi. Tunavokutana sasa ndio kila mtu amemkumbuka mwenzenu kwa wapi kwa wapi. Akija vile ndio mnapiga nini, mnapost tu wanapendana. Ndio maisha mitandaoni yalivyo. Sasa mtu mwingine akiona Tabu anafaidi na Director Gombo.
Ndio.
Sio anampa nini? Ngoja niingie pale nikakichukua kile anachopewa na Tabu.
Na wewe.
Kumbe mwisho wa siku akimchukua mimi nikishajua ndo mazima. Haya mazima yeye anapewa na nini? Kule kunaenda siku mbili tu. Na hawadumu. Wakichukuliwa hawadumu, wanabaki hapo kijiji, kichwa kikubwa, chini kidogo. Tukiwaacha mishangazi. Hawadumu huko wanakokwenda. Sababu si hawezi kuvumilia vitu.
Ndio.
Wale wanawachukua kutegemea sisi tunawapa hela.
Tunawapa, ndio.
Si umeelewa vizuri ili wanikomoe mimi kwamba huyu niwe naye hela anazompa Tabu ataniletea mimi.
Ndio.
Wewe umeshajua ameshakula hela labda miezi miwili mitatu hizo kama sijui shilingi ngapi ngapi sijui nini. Ushajua unamwacha. Ameshaka naye siku mbili ya kwanza pili tatu atakuwa mtamu.
Hawezi kuwa mtamu.
Wakiachika wanakonda ngozi zinapoa mpaka wanafungia pini.
Mtihani. Na hapa sasa kwenye rafiki. Kwa nyuma, kipindi cha nyuma, watu wengi walikuwa wanaamini au walikuwa wanajua kwamba wewe na Riyama ni marafiki.
Ya Mungu.
Mlikuwa mna ukaribu.
Hivyo.
Lakini ghafla ule ukaribu haupo.
Haupo, maskini. Nampenda Riyama mimi. Nampenda.
Okay.
Riyama ana roho mbaya yule, msimuone vile. Riyama ana roho mbaya. Hapendi mwenzi afanikiwe yule. Mimi nampenda 100%. Baba yangu amekufa, mama yangu amekufa hapa nilipokaa. Na haya nitakayoongea leo. Nitakayoongea leo niko tayari hata niletee msaafu ni wapi. Au mtukatanisho wawili mimi na yeye, niko tayari. Nampenda. Mimi natoka Mtwara na begi la nguo, narudi na nguo hii na zote namwachia Riyama. Niletee msaafu hapa. Riyama amenichukia tu. Kanichukia tu nilivyokuja kwa star. Haja kunipost hata mara hii kichekesho changu. Hata mara hii tena mpaka mara mwisho nimuuliza mbona uniposti sikuchekeshi? Nilimuuliza. Unajua mimi nikikuposti watu watajua umepitia mgongoni kwangu. Nikasema bora uniache ili baadaye usinizungumzie kama ulinisupport moyoni mwangu. Na kweli mimi Riyama sije aje kunichezesha movie, aje kunifanyia chochote. Na leo naongea kitu hichi ambacho yeye kama yeye alikiona kawaida, kwangu mimi kilikuwa kibaya. Nakuja ndo naanza kuwa tena hata sio star. Mimi nimemtafuta Riyama sio star. Natoka na hela zangu, nishauza bia zangu plate mbili na kuja kutumia Bongo Dar es Salaam. Namtafuta kwa wapi maidada? Nampenda. Tunakaa tunakunywa tunakula ni. Kumbuka ameshanikuta naye Magomeni Tumbi hapo. Tumelipa hoteli, yeye analala mume wake, mimi niko mwenyewe. Sina bwana, ndio ulijua kwamba huu ni mimi sijaanza, sio kwamba mimi ni muuni wala nini. Nalala peke yangu. Saa nyingine siku tatu siku nne. Naenda Mabibo pale kwao, yeye analala kwao, mimi nilipia, mimi mwenyewe nimelipa hoteli. Namaliza kukaa sehemu, namwambia wapi kwenye hoteli, mimi siwezi kurudi Temeke kwetu kule kwa zizi yake. Ananilipia pale karibu na kwao, nalala. Huo ndio shahidi. Yeye mwenyewe anajua kila kitu. Siku moja ameamka asubuhi, anaenda kushuti Huba. Na mimi namtafuta yeye. Unajua unapomtafuta mtu una namna moja au nyingine akusaidie. Mimi sio mtu wa kuongea maisha ya watu nini nini, lakini hili nataka niliongee. Mimi nasikia vitu vingi sana, lakini sitaki kuviongea wala nini. Ila naongea tu kwa uzuri na wala sitaki kwamba tugombane nini. Mimi nampenda. Kwanza mimi nawaheshimu sana wasanii ambao wameanza, nawapenda. Sio unajua hali naishi naye vizuri nani nani hivyo. Tukaenda kwenye Uber nikamkuta bosi anaitwa Aziz. Umeelewa? Nikaenda na kaka mmoja anaitwa Nambende. Nilifanya naye kazi zamani huko nyuma yule kaka. Ikawa kuna sini moja ya kushuti. Nimemkuta pale Mboto. Mwogo mchungu. Mboto akawa anaumwa vidonda vya tumbo, sijui nini mwogo mchungu pale nini, nikawa na kela hela kidogo nikawanunulia nunulia vitu nini, yeye anashuti. Baadaye kaonekana kuna sini moja. Anatakiwa shuti mtu. Mimi niko pale kama dada yangu, nimeenda namwambia mimi nataka unifanyaje? Unisapoti. Yaani sijamwambia lakini anajua kwamba mimi nilivyokuja kwako mimi nataka kitu gani.
Anajua.
Mdogo wangu, si unanielewa? Wala ile sini sikushuti mimi.
Hakunipa kabisa. Akasema huyu haja kuja kushuti, huyu kaja kunitembelea mimi. Na nilipanga Mungu, nilikuwa naomba pale kati na yule Aziza sema nani anaicheza hii? Nilitamani aniguse tu pale. Ningepiga sini moja tu sasa hivi ningekuwa nimeshaondoka. Ndio ningesema amenisupport. Yaani ile ndio ingekuwa mdomoni mwangu maisha yangu yote ningemsifia. Lakini hata siku hii siku moja akacheza yule mwenzangu sini moja, na mwenzangu mwenyewe anashinda kumwambia kusoma hajui, basi wabaki wanatabika tabika naye tu pale. Mimi kumwambia kusoma hajui, siwezi, inabidi nikingie kifua. Na kusoma alikuwa hajui mpaka leo, hajui kusoma darasa la chekechea wala la msingi. Anaangalia angalia tu makaratasi. Baadaye mimi ndio nikamwita Chemba, njoo, nikamsomea, nikamwambia pale kacheza hivi na hivi na hivi, kafuate tu dialogue. Kama ataiona interview ndo atajua leo mimi nilichokifanya. Nilirudi nahisi Mtwara, nililia. Nililia nikajilaumu, nampenda mtu yeye anipendi, sio nifanyaje, lakini sikukata tamaa. Kanampigia uko wapi uko wapi. Lakini ukimuona anavyojiridhisha kwenye mitandao, alafu kama anaonewa, dada aonewi yule mwongo. Yule aonewi. Yaani aonewi, ni muongo muongo. Watu tunampenda. Sisi wa Makonde tuna roho mbaya. Tuna roho nzuri sana na tunampenda kweli. Mimi nakaga mpaka na ndugu yangu Mwanaheri. Tunaka tunamzungumzia, tunampenda, sio kwa ubaya. Sasa yeye alipata bahati na sisi. Yaani kila tunamleta. Mimi nishafunga pweza. Unajua pweza? Anapenda pweza. Lakini nikija kunapenda pweza nikamwambia basi Mtwara wako wengi. Mimi nakaa nyumba hii bahari hapa. Mdogo wangu mimi nilinunua pweza mbichi, safari ya saa 11 mabasi ya kwetu lazima amke saa 11. Hapo nina baa, nifunge baa, nikaenda feri nikanunua pweza. Nimechemsha pweza saa 11. Ameiva maji yale ili asikose hata supu. Nimetia kwenye chupa. Nimebebwa pweza mimi kwenye basi, mama ndiko ndinya ndinya ndinya. Pweza uliza mkono kama wa kwangu. Alikula, alienjoy mpaka na mama pale walienjoy. Upendo huo upendo gani? Napenda neno kashombo mimi basi zima wanasikia harufu ya mchuzi wa nani wa pweza. Na niletea mtu kutoka Mtwara Dar es Salaam. Dada yetu anataka tumpendeje? Apunguze maneno maneno bwana. Afu sasa hivi watu kila mtu anafanya shughuli zake. Afanye shughuli zake, afanye kazi zake basi. Aache kulalamika. Watu tuna mengi kulalamika lakini hatulalamiki. Analalamika kama anaonewa, haonewi yule. Yaani haonewi, wananchi hawajui tu haonewi. Yule ndo anatuonea sisi. Nampenda, nampenda sana. Natamani kutoa hata mchozi. Haonewi. Wallahi nasema kwa Mwenyezi Mungu na hapa haonewi. Acheni. Kuna watu wanakuja kwenye mitandao wanajilizisha watu kama wanawaamini, kumbe wao ndo hodari wa kufanya watu vitu vibaya. Wasifanye hivyo. Na kuna muda ukiona umekosewa, kwani kukaa kimya ni kitu gani? Kukaa kimya kitu gani? Kama sisi tulivyokaa. Hatutaki basi. Mimi ameshani block zaidi ya mara 90. Niko na huyo Alex ndo nimemjua, ndo nimemjua Riyama. Alex mimi ananipa mikoba, Riyama anakasirika. Alex ananiambia angalia hizi message. Akapiga block kwa Alex. Akaja akapiga block kwangu. Nikampigia dada, ni blockue, nataka kukuona ni comment. Lia alichukua simu basi nakwambia, akafuta futa watu, kanifuta mpaka na mimi Tabu Mtingita. Baadaye nikamwona kama alini nini, alinibulokua. Yakaendelea endelea, sasa hivi ndo simuoni tena. Tuache wivu wa maendeleo, kila mtu sanaa, kila mtu. Mimi sijachukua sanaa yake, mimi nampenda kama dada yangu, anafanya sanaa yake na mimi nafanya sanaa yangu. Si muigizi yeye, mimi siongee Kizanzibari, mimi naongea Kimawia cha Mtwara. Kwa hiyo awe na amani kabisa. Na ajue anakokaa mimi nampenda. Yeye japo yote hayo ameyafanya, lakini mimi bado nampenda.
Swali la mwisho ni kwamba kati ya Alex na director, nani ulianza kukutana naye?
Director Gumbo.
Sasa kwa nini hukuanza na director ukaenda kwa Alex?
Wewe kipindi kile ningeambiwa naua. Unajua nimemkuta kimeyunda, yani kimekonda. Kwa hiyo yule pale ningesema ni date naye. Usikute arabi ya polisi ingenikuta mlangoni. Si kwenye mitandao ya mambo yanaenda, polisi wenyewe wangeogopa. Alipokuwa vile na mimi kipengele kwa mshangazi kweli. Yani watu ndio wakisema maskini. Yani mimi naona kama hata ningeitwa huko Basata wapi, yani lazima Na Bemenda.
Nabemenda mtoto.
Alikuwa ni mkubwa lakini alikuwa yani hata mimi mwenyewe nilisema tu Mungu nisaidie ngoja kwanza ajae kidogo.
Kwa hiyo ulimuona ulimpenda lakini ulimngojea kwanza.
Nikamsubiri ajae ndo akatokea shetani.
Okay. Tabu, kwa watu ambao wanakufuatilia sana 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 na wanakupenda, ungependa kuambia kitu gani siku ya leo?
Mimi nawapenda, alafu mimi sipendi kulalamika lalamika vitu. Mimi mnavyoniona ndo kazi zangu hivyo, mimi ni MC, mimi ni mwimbaji, mimi ni mchekeshaji na msanii kabisa hata wa serious movie. Lakini niwaambie ni kitu kimoja. Katika maisha yako nakupa wewe leo neno moja kama mwananchi, kama shabiki yangu. Popote ulipo, usiogope mtu kumwambia ukweli. Eti kwamba labda unamuogopa mkubwa nani, anapokosea lazima aambiwe. Alafu usijali wala nini.
Kabisa. Asante sana. Sasa kabla tujamaliza tuwaage watu, mimi na mchezo wangu unaitwa Balloon Times, muda wa maputo. Nitakuwa na maputo matatu ambayo wewe utachagua haya mawili, na ndani ya hayo maputo utakutana na maswali mubashara kabisa ya uzushi. Kwa hiyo hii lazima ujibu. Ehe, ni pale mwendo tu ya ile no comment, no comment. Ehe, please balloons.
Hakuna no comment hapa.
Thank you. Hakuna no comment. Ni muda wa kufunguka kwenda mbele. Okay, different colors. Next. Yellow. So, we've got three balloons.
Pink, pink, pink.
Pink. Okay, ya kwanza pink hapo. Hapo nahisi, okay, pini yangu iko wapi? Here it is. Kwa hiyo unafanya pa, alafu
Asubuhi.
tutaua watu na pressure kwenye
Yaani kabisa hivi vitu hivi mpunguze kabisa hivi. Toba la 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 la.
Ila swali linasemaje?
Ah, ngoja tuone. Mbona ninacheka jamani?
Okay.
Sentensi na silabi ni ndefu. Ni nani anayejua kuchekesha ila anazimisha kati ya hawa? Rambo, Kingwendu, Mtanga. Bambo, Kingwendu, Mtanga.
Okay.
Anayechekesha ehe,
Ni mchekeshaji kati ya hapo, lakini analazimisha. Yani ile hayupo natural, yani uchekeshaji wako ni wa kulazimisha yani ile.
Bambo.
Bambo. Okay, unahisi analazimisha.
Yani au basi Bambo, Kingwendu, Mtanga.
Kati ya ngapi nani nani kwa hapo kuna Bambo Ndu na Mtanga. Kwa hiyo ni Bambo.
Bambo eh.
Alright, sawa. Twende kati ya haya mawili. Which one? Blue. Okay. Okay. 1, 2, 3, go.
Asubutu.
Hapa, iko wapi? Right.
Hatari sana. Mama, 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 mama. Haya. Una siri yako unayotakiwa kumwambia mtu mmoja kati ya Riyama Ali, Isha Mashauzi, Sakina Lyoka.
Utamwambia nani na kwa nini?
Utamwambia nani?
Una siri yako ambayo ipo kifuani na unatakiwa uchague mmoja kumwambia hiyo siri. Utamchagua nani katika hao watatu? Riyama Ali, Isha Mashauzi na Sakina Lyoka.
Sakina Lyoka.
Why Sakina Lyoka? Ndo mbea mwenzako.
Ana siri nyingi. Haya yote niliongea hapa anayajua haya. Sijui kwa nini hataki tu kuiongelea kwenye interview yake akiwa kwao huko. Au basi.
Kwa hiyo Sakina unayajua mambo Itabidi tumuite na yeye aje kufunguka.
Mengi tu yote anayajua. Aje kufunguka. Anajua vizuri sana.
Okay.
Safari yangu mpaka hapa anajua kila kitu. Nampenda, ni mtu ambaye ana kifua. Ni mtu ambaye anajali. Ukimpelekea tatizo anasolve kwa wakati. Binadamu sana. Au basi sisifie sana kabisa kichwa.
Atampa kichwa, atampa kichwa. Kwa wale ambao mjui, Sakina Lyoka ni mama yangu. Tabu Mtingita, asante sana kwa kuja na kwa kufunguka, tunashukuru sana. Naamini kupitia hili watu wengi watakuwa wamekujua because kuna mengi kama hivyo yaliongelewa, lakini ulikaa kimya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kufunguka na karibu sana.
Ndio. Asante.
Hapa ni nyumbani kwenu, Reytox Pro Network, tunakukaribisha.
Kwanza nimefurahi sana, nimefurahi sana kuhojiwa na wewe ni mwanangu, ila hongera.
Kabisa.
Mimi ni kuna kitu nimekipenda kwako katika watangazaji.
Ni mtu ambaye unauliza vitu vya msingi. Unajua lazima uulize maisha ya mtu, amepitia wapi, ametoka wapi. Wewe ni mmoja ambayo unagusa maisha ya watu. Mtu afunguke nini alichokuwa nacho. Mtu aseme, asiogope.
Ndio.
Hii no comment nimeipenda au basi.
Asante sana kwa kuniangalia. Ulikuwa unaangalia Listen Up Podcast, Funguka na Reytox na Reytox. My name is Reytox na ulikuwa unaangalia Reytox Pro Network. Shukrani za dhati sana kwa Mariam wangu ambaye ananipodoa mimi hapa. Unampata kwa Apex Salon ambayo ipo Best Bite. Nitatag hapo Instagram account yake, mtampata pale, mtamfollow. Ana bei nzuri, nafuu na hana maringo. Yes.